Hello my beautiful people, habari wapendwa. Karibu katika YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe kwenye account ya Cute Flora, please subscribe. Hapo kwenye alama nyekundu iliandikwa subscribe. Pia usisahau kulike pia na usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Leo naelekeza, nataka nikuambieni kitu, kwa nini watu wengi wakifanya malimbwata saa nyingine wanasema hawafanikiwi. Kwa nini hawafanikiwi na ufanyeje ili ufanikiwe kwa haraka zaidi? Kwa hiyo njia hii nitakayokuelekeza unatakiwa uifuate kama nilivyokuelekeza ili uweze kufanikiwa kwa haraka na kwa upesi zaidi. Kwanza kabisa nianze katika upande mmoja, kwa nini ukifanya limbwata haufanikiwi na kwa nini unachukua muda kufanikiwa? Kwanza kabisa watu hawafanikiwi katika limbwata lao wanaofanya kwa sababu ya nyota zao. Inawezekana nyota ikawa sio nzuri. Kwa hiyo ile nyota inakuwa sio nzuri kivipi, nitakuja kukuelekeza. Pili, ambako kwa nini watu wengine hawafanikiwi? Mtu hafanikiwi kwa sababu ya mahali. Mtu mahali, nikisema mahali namaanisha umeambiwa kasafisha nyota yako nje, wewe unaenda kusafisha nyota yako chooni. Na wakati umeambiwa ukitaka kusafisha nyota yako usisafishie ndani kwa, usisafishie katika choo. Aidha nikatoa njia mbadala nikasema kama hauwezi kusafisha nje basi unaweza ukasafishia ndani, ukatumia beseni na ukaoga katika beseni lako na ukaenda kumwaga nje. Hiyo itakusaidia zaidi kama wewe ambaye una nyota yako ambayo uko nayo haijafanya haing'ai, yani unaona kabisa mambo yako hayaendi vizuri. Pia nimeelekeza kuhusu masuala ya muda. Tatu, hiyo ni muda. Muda namaanisha ni kwamba kama utaambiwa yani hii dawa inachomwa labda asubuhi, inamaanisha kweli ni asubuhi. Kwa hiyo katika kusafisha nyota yako, ukiambiwa safisha nyota asubuhi, basi unamaanisha ni asubuhi kuanzia ile saa 1 mpaka saa 4 mwisho. Alafu kwa jioni ni kuanzia ile saa 11 mpaka saa 12 kabla giza halijaingia. Kwa wale ambao wanakaa sehemu ambayo giza linachelewa kuingia, wale wana muda kabisa wa kuendelea kusubiria na kuoga muda ambao wao ambako kabla giza lao linakuwa halijaingia. Kwa hiyo hiyo itasaidia zaidi. Kwa hiyo utakuwa unang'aa kama ilivyokuwa mwanga. Kwa hiyo ukioga katika giza, hiyo itakufanya wewe using'ae, uzidi kufifia. Ndio maana tunasema muda wa kusafisha nyota lazima uzingatiwe. Katika muda wa kusafisha nyota, katika muda wa kumuita mpenzi, katika muda wa kumdhibiti mpenzi, na hata pia katika siku ya kufanya hivyo vitu lazima vizingatiwe. Ukiambiwa ni siku 2, ni maanisha siku 2. Ukiambiwa ni siku 3, inamaanisha kuwa ni siku 3. Kwa hiyo kama wewe utakuwa umetumia kabla tofauti tofauti, hiyo itakuwa tena iko juu yako wewe. Pia swala lingine namba 4 ni kauli. Sio kama ukitumia dawa basi inamaanisha kuwa kauli zako ziwe mbovu. Yaani unamfanyia mtu alafu kauli zako ziwe mbovu. Hata hiyo dawa haiwezi kushika kabisa kabisa yani. Yaani kwa sababu yani dawa ina asilimia zake, yani dawa ina asilimia kama 40, alafu kauli nzuri ina asilimia kama 60. Kwa hiyo unakuta kauli nzuri ina nguvu kuliko dawa. Kwa hiyo inamaanisha ukiwa na kauli nzuri alafu pia unatumia dawa, hapo utakuwa umefiti sehemu ambako unatakiwa kufanya. Lakini wewe unatumia alafu bado kauli zako mbovu, unajibu vibaya. Kwa hiyo hiyo inakufanya wewe mambo yako yazidi kuvurugika zaidi. Kwa hiyo utakuja kusema haufanikiwi, utaenda kila sehemu hautafanikiwa. Kwa hiyo jaribu kauli zako ziwe nzuri na badilisha mwenendo wa kauli zako na uwe mpole, na ukiwa unaongea kidogo uwe kidogo uko chini mpaka pale utakapoona sasa mambo yako yako vizuri, ndio utaanza kujishebedua sasa. Pia kujipenda haimaanishi kama eti mtu ameachwa au ameachika basi inamaanisha kwamba yani asijipende, ajiacheache tu. Hata mtu anataka kurudi akuone hata kidogo umenawili nawili. Sasa wewe mwenzangu na mimi basi umeachwa, basi ndo stress tena, mawazo, haufanyi chochote, hukuoga huogi, yani umepata na stress, unakonda kwa sababu hauli vizuri. Kwanza unatakiwa ujipende, na ukiwa unafanya dawa zako ili ziende vizuri, hata yule mwenyewe akikuona aone kwa nini nilimwacha fulani au kwa nini aone kwa sababu gani nimeachana na fulani. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni rahisi kwako kuweza kufanya vitu vyako viende vizuri. Hata katika biashara, kama utakuwa unajipenda vizuri, mvuto wako pia utaongezeka, utasafisha nyota yako na mvuto wako utakuwa uko juu. Kwa hiyo hapo itafanyisha hata biashara zako ziende vizuri kabisa. Pili, Namba 6 ambayo nitaelekeza ni namba ya mapenzi. Namba 6 ni mapenzi. Katika mapenzi haimaanishi kama utakuwa unatumia, yani kama unatumia dawa basi mapenzi yako yawe chini, unataka yeye tu awe anaonyesha mapenzi. Hapana. Hata kama unatumia dawa, jaribu kadri uwezavyo kuonyesha mapenzi yako yote ambayo uko nayo. Mtu asikwambie mtu ukionyesha mapenzi ndo mpenzi wako atakudharau. Hapana. Ukionyesha mapenzi ndio yeye atajua ni jinsi gani wewe unavyompenda. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi hata kwa huyo mtu ambaye unampenda kurudisha mapenzi kwako. Wapo ndio wale ambao ukiwaonyesha mapenzi basi wao ndio Mungu wangu, ndio wanaona kabisa kama wewe hauwezi kuishi pasipo wao. Ukiona mtu kama hivyo ndio unaweza ukajifanya na wewe hujali. Lakini kama utaona mtu ambaye anataka kuonyesha mapenzi, kuna mtu anaenda sehemu nyingine kwa sababu tu wewe ndani kwako mapenzi hauonyeshi kama yule kule wa nje. Ninachomaanisha, unakuta mwenzako anampelekea maji ya kuoga, unakuta mwenzio anambeba, wewe mwenzangu na mimi wala ufanye chochote. Kwa hiyo hiyo pia itakugharimu na kukufanya hata utakachokitumia usafiri na kusafiri vipi. Kama mapenzi hautayaonyesha, haujaonyesha unamjali, unampenda vizuri, pia itakufanya wewe asikuone wa thamani kwake na wala asikujali. Kwa hiyo jaribu sana kuonyesha mapenzi hata kama umezaa, haijawa ni chachu, au hata kama umezaa naye, haijawa ni chachu ya kutokuonyesha mapenzi kwake. Onyesha mapenzi kwake ili na yeye arudishe mapenzi kwako. Namba 7. Namba 7 nazungumzia masuala ya imani. Ukiwa unafanya limbwata lolote, hakikisha uwe na imani kama utafanikiwa. Kama unafanya alafu una wasiwasi, unasema mimi sifanikiwi, basi ujue kweli wewe ufanikiwi. Lakini kama utafanya na ukawa una imani zako zote kabisa kama mimi hapa nafanikiwa, basi wewe utafanikiwa. Kwa hiyo kwenye imani nazungumzia unafanya kitu yani kama vile mtu uko naye, yani mko naye karibu, yani kama vile hajakuacha, yani au kama vile hujaachika. Kwa hiyo ndo nafanya hivyo. Kwa hiyo hiyo pia itakusaidia sana huyo mtu yani kurudi au kumtuliza kama uko naye au mambo yako kwenda vizuri, kwa sababu utakuwa na imani, kwa hiyo vitu vyako vitakuwa vimeenda vizuri. Namba 9, kutulia. Katika kutulia nadhani mtakuwa kuna watu ambao wanaweza kawa wamenielewa vibaya. Katika kutulia hapa namaanisha kwamba kuna mtu anafanya alafu bado ye mwenyewe hajatulia. Unasafisha nyota alafu bado unahangaika. Na kama unahangaika basi haitasafikika, kwa sababu kusafisha na hivyo vitu vinakuwa vinaenda tofauti tofauti. Kama utaweza kusafisha nyota, safisha kwanza nyota yako, alafu ukimaliza hapo ndio endelee na vitu vingine. Kwa sababu chachu ya kushusha nyota ya mtu ni ile kutembea na watu tofauti tofauti. Hiyo inasababisha mtu nyota yake ishuke, kwa sababu yale majasho ambayo unayapata tofauti tofauti ndio yanayosababisha wewe nyota yako iende chini. Kwa hiyo ukiwa umetulia na ukawa unasafisha nyota yako, utaona hata mabadiliko katika mambo yako atakavyokuwa yanaenda. Lakini unakuta kuna mtu mwingine yeye ametulia, alafu unakuta mpenzi aliyokuwa naye yeye hajatulia. Yeye anasafisha nyota yake, lakini kuna mtu ambaye anakuja kumharibia. Kwa hiyo hiyo pia ni chachu. Ndio maana unaambiwa hata ukiwa unasafisha nyota yako, hata kama utakuwa uko ndani, unakuwa una stop kwanza. Ndio maana unasafisha nyota siku 3 mpaka siku 7 ili kusudi usafishe nyota kabla hujafanya hivyo vitu vingine ambavyo vipo. Kwa hiyo kutulia kabisa kunasaidia sana katika kusafisha nyota yako na mambo yako yanakuwa yanaenda vizuri kabisa kama ulivyotaka wewe. Pia kuita aliondoka. Ukiwa unamuita mtu aliondoka muda, ambaye ameondoka muda mrefu kwako, hakikisha usiwe unasema kama ukitumia leo tu kesho atakuja. Hapana. Kwa sababu aliondoka muda mrefu, huwezi jua huko alikokwenda akakutana na nani. Saa nyingine huko alipokwenda pia ana mtu na yule mtu pia anamfanyizia. Kwa hiyo unakuta hiyo inakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo unatakiwa uache kazi, ufanye kazi. Kwa hiyo utatumia muda mrefu sana ili kwa ajili ya kumuita. Pia kuchelewa kumdhibiti hadi mambo yanakuharibikia. Kuna watu wanasubiri mpaka mambo yamemharibikia kabisa ndo anaanza kudhibiti. Wewe ukishaanza kuona dalili dalili unaanza kushtuka kidogo, na wewe unaanza kuchakalika chakalika, kwa sababu kuna vitu ambavyo utaanza kuvionea dalili. Kama mtu alikuwa anarudi saa 2 anaanza kurudi saa 7 za usiku, saa 8. Sasa kabla hajaacha kabisa kutokurudi nyumbani, Wewe unaanza sasa kumdhibiti. Kuna mtu mwingine alikuwa anapigiwa simu mara 5 kwa siku, lakini ghafla imebadilika imekuwa mara 1 kwa siku, mara ghafla imebadilika anaanza kupigiwa kwa wiki mara 3. Kwa hiyo hata hapo tena unaanza kushtuka kabla hajakwambia nimekuacha au tuachane. Kwa hiyo hapo kabla hujaambiwa unatakiwa wewe mwenyewe uwe umeshashtuka tayari na umeshajua nini cha kufanya. Pia kuwa na pressure ya kufanikiwa ukitumia siku moja tu. Kuna watu wana mihemko, yani wana mihemko mpaka sio vizuri. Unakuta mtu ametumia dawa ya taka kuoga hivi kusafisha mwili wake. Katumia siku moja tu, na hiyo hiyo siku moja yeye anataka kufanikiwa. Anaanza kusema, mbona sijafanikiwa? Mbona sijui hivi? Mbona sijui hivi? Hiyo pia ndugu yangu, ukiwa unafanya hivyo huwezi kufanikiwa. Ukiwa na mihemko hauwezi kufanya dawa ukiwa umetulia hata siku moja. Kwa hiyo ile mihemko yako ile na zile pressure zako ulizokuwa nazo, unatakiwa kwanza uzishushe chini kwanza, ufanye kitu, ukiona hujafanikiwa ndio ufanye kitu kingine, kwa sababu nini zetu, nyota zetu zinatofautiana. Katika dawa za kuchoma unaweza ukafanya dawa zote kwa pamoja za kuchoma, ukazichoma zote. Yaani yote naofundisha kuchoma unaweza ukachoma. Lakini katika kuoga unaweza ukaoga dawa hata 2 au 3 kwa siku. Lakini sasa wewe kama una mihemko unasema ufanye leo kesho ufanikiwe, hapana. Kuna watu wanafanikiwa baada ya siku 3, kuna wengine baada ya siku 7, kuna wengine baada ya siku 21, kuna wengine baada ya miezi 3, kuna wengine baada ya mwaka. Kwa hiyo wewe unatakiwa mwenyewe ujue unafanikiwa baada ya muda gani, utumie na utulie kabisa, utumie kwa uhakika. Hivyo tu, hivyo ndio vinasababisha watu wengi wasifanikiwe katika kufanya malimbwata yao. Wiki inayokuja nitaelekeza jinsi gani ufanye ili ufanikiwe kwa haraka zaidi na kwa muda mfupi zaidi, yani siku hiyo hiyo ndani ya siku 3 wewe ushafanikiwa. Please subscribe katika hii channel kama umependa naomba like, na kama haujapenda pia unaweza ukaacha. Nawapenda sana, tunaona video inayokuja, ni comment chini, nitakuja kujibu maswali ya video za kwangu za kila Jumapili.